Mungu wetu ametuleta pamoja,
So our God has gathered us,
mlio hapa, mlio nje kote.
those of you who are here and those who are following online.
Wokovu wa mtu
One salvation
ni huu moyo wako,
is found in their heart.
ili ufikie kupata haki zako ulizoahidiwa na Mungu.
For you to attain your rights that were promised by God, it depends on the situation of your heart.
Inategemea moyo wako unaamini nini.
What do you believe?
Moyo wako unaamini nini?
What do you believe in your heart?
Kinywa chako unakiri nini?
What do you confess through your mouth?
Ushindapo unakiri nini?
During the day, what do you confess?
Shida imekuja, unakiri nini kinywani mwako?
When you are faced with a problem, what do you confess?
Una mahitaji, unakiri nini kinywani mwako?
When in need, what do you confess?
Na unaamini nini moyoni mwako
And what do you believe in your heart?
ili ufikie kupata haja zako?
So that you may attain that position of receiving your needs.
Haleluya!
Hallelujah.
Naamini nini? Unakiri nini
What do you believe and what do you confess?
ili ufikie kupata haki zako na haja
For you to attain, to receive your right
ambazo Mungu aliandika kwa neno lake
that God wrote in His scriptures,
kwamba mtapona,
that you be healed, you be blessed,
mtapata baraka, mtawaokoa, mtapata amani.
I will save you, you will find peace.
Ili ufikie haki hizo
For you to attain all those rights
na ufikie kufanikiwa hivyo, inategemea moyo wako unaamini nini
and attain that prosperity, it depends what you believe in your heart and what it is that you confess in your mouth.
na kinywa chako unakiri nini. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukisoma Paulo aliandika katika Warumi
That's why when you read the book of Romans,
10 10 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11,
chapter 10, verse 9 to 11, Paul says, when you confess Jesus with your mouth
anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako
and believe in your heart
kwamba Mungu alimfufua katika wafu,
that God rose him from the dead, you will be saved.
utaokoka. Haleluya!
Hallelujah.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana na kwamba yeye yuko hai.
If you confess Jesus with your mouth, that he is the Lord, that he is living.
Haleluya!
Hallelujah.
Na moyoni uamini,
And you believe it in your heart,
anasema utaokoka,
he says you'll be saved.
utafikia kupata haja zako.
You will attain that position of receiving your needs.
Tena anaongeza kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata akafikia kupata haki zake.
And he's adding that by your heart you believe until you attain your needs.
Tena kwa kinywa mwanadamu hukiri hata kufikia kuokoka.
And through your mouth you confess unto salvation.
Una mahitaji kweli, una haja nyingi kweli, una shida nyingi kweli, lakini ufikie haki
You have many needs. You have so many desires. You are faced with many problems. But let it reach a point that for you to attain your rights,
ya kupata haja zako, ya kupona ilivyo haja za moyo wako.
the desires of your heart, what do you profess in your mouth
Kinywani mwako unakiri nini? Na kwa moyo wako unaamini nini?
and in your heart, what is it that you believe?